Wengi sasa hivi mnapoanzisha mahusiano, mnapokuwa mwanzoni pale kwenye mahusiano pale mwanzoni kabisa, mwanzoni ndani ya mwanzoni pale pale ndipo ambapo panaonyesha aina gani ya mahusiano yatakapokuwa huko mbeleni. Wengi wanasema yanaanza na moto bla bla bla, na baada ya muda ule moto hauonekani tena. Baada ya muda kila mtu anakuwa bize. Baada ya muda mwanamke anarudi nyuma, utakuta hapatikani, mara hivi zile simu za saa 6 za saa ngapi zimeisha. Kwani nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui, mahusiano mengi ambayo simu za usiku za saa 6 za saa 8 ambazo zinapigwa ni anapiga mwanamke, anampiga mwanaume, zile simu za usiku. Sasa ngoja nikwambie leo siri moja ambayo ulikuwa hujui. Ule ni muda ambao ametoka kwenye mahusiano yaliyokuwa mabaya, ni muda ambao yupo kwenye mahusiano ambayo yanamtatiza. Kwa hiyo anataka mwanaume ambaye atampa amani kwa wakati huo, lakini sio kwamba anavutiwa naye. No, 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 no. Ila anataka amani, anataka apate uwepo, anataka apate thamani ya kuendelea kufikiria namna ya kusonga mbele, ya kuendelea kufikiria namna gani abakie pale alipo kwenye yale mahusiano yake, namna gani afanye. Kwa hiyo wewe mwanaume unachukuliwa kama daraja, kama kituo, kama standby station, kwamba hichi ni kituo ambacho tutasimama kwa muda tu. Kwa hiyo pale mwanzoni anapatikana, atakujibu vizuri, ataenda na unavyotaka wewe, atakusikiliza. Kumbe mwenzako anajitengeneza pale, na wanaume wengi hawajui hilo. Mnaachwa vipi? Unacho kwa namna gani? Unacho kwamba wewe unaonekana una malengo. Nikitazama mapenzi yetu bwana, naona hatufika mbali. Ulikuwa hujui kama unatumika, ulikuwa hujui kama ulikuwa unatumika. Hiyo ni siri ambayo wanaume wengi hawaijui. Tukutane darasani ukitaka kujifunza mengi kuhusu mahusiano, kuhusu akili ya mwanamke. Tukutane darasani, wanaume watawala.
Bali.